MCL Digital.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alifanya ziara ya kikazi eneo la kijiji cha Rundugai ambapo alikuwa katika shughuli za kawaida, lakini aliweza kuongea na wananchi na baadhi ya wafanyakazi wa shirika la reli waliokuwa wakifanya kazi ya ukarabati wa reli eneo hilo. Na katika mazungumzo yake alitoa taarifa juu ya uwepo wa kikundi au watu waliopanga kuhujumu miundombinu ya reli, na aliwataja wafanyabiashara wawili ambaye ni Rodrick Emmanuel Oroni, huyu ni mmiliki wa kampuni ya usafirishaji ya Lim Safari, na Clemens Omasaa Mbowe, huyu ni mmiliki wa mabasi ya Machame Safaris, kuhusika, na aliwataka wajisalimishe kituo cha polisi Bomang'ombe wilaya Hai. Mara baada ya agizo hilo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama jeshi la polisi tulifungua jalada kwa maana ya kuanza uchunguzi, na niwafahamishe tu kwamba wamiliki hao wa makampuni ya usafirishaji walitii agizo la mkuu wa wilaya, walijisalimisha kituo cha polisi Bomang'ombe wilaya Hai tarehe 21 mwezi Januari 2020, ambapo walihojiwa na kisha kupewa haki ya dhamana. Taarifa za uwepo wa tetesi au tishio la kuhujumu miundombinu ya reli ni taarifa nyeti. Sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kuzipuuza kwa namna yoyote ile. Tunaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na taarifa hizo, ingawa uchunguzi wa awali ambao umefanyika mpaka sasa umebaini kuwa hakuna miundombinu ya reli iliyoharibiwa au kuhujumiwa katika himaya hii. Ni taarifa nyeti. Sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kuzipuuza kwa namna yoyote ile. Tunaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na taarifa hizo, ingawa uchunguzi wa awali ambao umefanyika mpaka sasa umebaini kuwa hakuna miundombinu ya reli iliyoharibiwa au kuhujumiwa katika himaya hii, kwa maana ya kipande hiki cha kutoka Moshi kuelekea Arusha ambacho mpaka sasa kimeshakarabatiwa kwa kilomita 23 na kazi ya ukarabati inaendelea. Hivyo naomba niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia naomba niombe wananchi wote kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kama kuna taarifa zozote zinazohusiana na hilo, sisi tuko tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi. Lakini pia wananchi ni waombe, especially wale ambao wanaishi pembezoni au kando kando mwa reli, kuendelea kujitoa kulinda miundombinu yote iliyopo na inayoendelea kujengwa kama vile reli, madaraja, barabara, kwani miundombinu hii ni kwa manufaa yetu sisi, vizazi vyetu na taifa. Sisi tunaendelea na uchunguzi na tukipata ushahidi wa kutosha, taratibu nyingine za kisheria zitaendelea. Kwa swala hili nasema ni nyeti na tumelichukua kwa uzito unaostahili.
Subscribe MCL Digital.